E bana, uhali gani? Kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, tunaomba bonyeza alama ya subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunapozipandisha hewani. E bana, Watanzania leo wameamka na majonzi, na hii ni baada ya basi la shule ya King David la huko jijini Mtwara lenye namba C 207 CTS kupata ajali na kusababisha vifo vya takriban watu 10, wakiwemo wanafunzi wa shule hiyo. Kwa taarifa za haraka haraka ambazo zimetolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara, nasema basi hilo lilitumbukia katika korongo na kusababisha vifo vya wanafunzi 8 na staff member wengine wawili. Na kwa taarifa ambazo bado zinaendelea hazijatolewa exactly kwamba idadi ya majeruhi waliokuwepo kwenye basi hilo ni wangapi, ila waliokufa mpaka sasa ni takriban wanafunzi 8 na memba wengine wa shule mmoja pamoja na dereva mmoja. E bana, ni majonzi kwa Watanzania au ni majonzi pia kwa wazazi wenye wanafunzi katika shule hiyo ya St David iliyopo Mikindani mkoani Mtwara. E bana, tukio kama hili linatukumbusha tukio ambalo lilitokea miaka kadhaa iliyopita, na ajali ya basi la wanafunzi huko jijini Arusha ambalo lilisababisha vifo vya wanafunzi wengi sana. Na kupitia ajali hii imetukumbusha na imetuibua machozi mengine ambayo tulisha yasahau. Kwa taarifa ambazo zimetolewa sasa hivi na kamanda polisi ni kwamba wazazi wenye wanafunzi katika shule hiyo wanaendelea kuenda kuitambua miili ya watoto wao katika hospitali ya mkoa wa Mtwara ili kujua kama mwanao amenusurika au yuko katika ajali gani. Ni machozi kwa baadhi ya Watanzania na wazazi pia, ambapo ajali hiyo imeibua simanzi sana sana. So tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. So bado kamanda wa polisi hajasema kwamba chanzo cha ajali ni mwendo kasi wa dereva au breki kufeli au ajali imesababishwa na vitu vingine tofauti. So kama ni mkazi wa jiji la Mtwara na unajua na mwanafunzi katika shule ya King David, unaomba ufike katika hospitali hiyo ya mkoa ili kuweza kutambua ndugu, jamaa au rafiki. So ili uweze kulisaidia jeshi la polisi lijue nini la kufanya. So tunawapa pole wale wote ambao wamekumbwa na msiba huu. Mungu akawape pumziko la milele. Amen.